Ambayo sasa hivi ni points 8, ukamtukana, tumebakiza mechi 7, tunamsaidia yule mchezaji akupe results kwa kumtukana au unamdemoralize? Hebu niambie, hiyo ndio target yetu? Sio target yetu. Hawa wachezaji hawalali. Nataka niwape mfano mmoja. Mwaka jana tulicheza mechi Tanga, ilikuwa mechi ya Coastal Union na Yanga. Sawa? Au mfano nawapaga wachezaji waelewe, na nyinyi muelewe pressure inatoka. Tumepata ile mechi tulipoteza, ilikuwa mechi ya kwanza kupoteza. Tulipoteza ile mechi, lakini wakati wa process ile mechi Faridi alipata nafasi ya one against one na goalkeeper. Kama mnakumbuka, bahati mbaya akapiga mpira ukatoka ukawa sio goli. Nimemkuta chumbani meneja ananipigia simu, ananiambia mchezaji hajala chakula na analia, ana maumivu makali. Haji hata wala hawezi kuongea na mtu. Saa 4:30 usiku nikaenda chumbani kwake Tanga Beach Resort. Faridi ananiambia, bosi, wakati umepata ule mpira, kumbuka mimi mechi ya Simba na Yanga ya msimu ule wa mwaka jana alikosa nafasi moja nje ya box, kama mnakumbuka. Akasema nilipata matusi na lawama nyingi sana kutoka kwa wanayanga. Sawa? Nataka niwaambie athari za comments zenu mashabiki. Faridi ananiambia nilipata malawama na matusi mengi sana kwenye social media. Sawa? Kwa hiyo wakati anacheza ile mechi ya Coastal Union alipopata ile nafasi, anasema nilichokuwa nakiwaza sio jinsi gani nitafunga ile goli, nilikuwa nawaza nikikosa nitatukanwa kiasi gani. Sasa hebu fikirieni, haya maneno mnayowatumia wachezaji wenu yanaweza kuathiri watu kwa kiasi gani? Mchezaji huko amepata nafasi ya kufunga, anawaza nikikosa hili goli itakuwaje? Tupunguze hizi kauli za kuwavunja moyo wachezaji wetu. Wao pia ni binadamu kama sisi. Badala ya sisi kuwapa moyo na kuwapa nguvu, sisi tukiwatukana haitusaidii kitu. Nataka niwaambie, sisi wenyewe ndio tutakuwa kwanza kuvunja timu yetu na sisi tutakuwa kwanza kuijenga. Sasa tuchague upande wa kukaa. Tukae upande wa kuijenga timu au tukae upande wa kuivunja? Kama tunataka kujenga, tuwape moyo. Kesho vijana watakuwa hapa. Kesho vijana watakuwa hapa. Twende tukawasupport vijana. Si mnataka kushinda? Furaha ya kwetu sisi wote. Sasa hao wanaotupa furaha mkiwatukana na bwana. Tujiulize, njooni tuje tuwape nguvu wachezaji wetu. Tuje tuwape nguvu. Kama tunataka hizi furaha tuzipeleke nyumbani, njooni tuwape support. Yanga oye! Sana. Yamekuwa maneno mengi, lakini nilikuwa nataka kuemphasize kwenye points kadhaa. Tuendelee kujiunga kwenye mfumo wa kidijitali. Tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu na technical bench pamoja na timu.